Je, unamjua msanii Zahara? Naam, msanii Zahara ni mmoja kati ya wanamuziki waliofanya vyema sana katika muziki nchini Afrika Kusini. Hii leo nitakupa historia fupi ya msanii huyu, lakini tafadhali bonyeza subscribe. Bulelwa Mkutukana anayejulikana kwa jina Zahara alizaliwa tarehe 9 Novemba mwaka wa 2087. Alikuwa mwimbaji na mwandishi wa nyimbo kutoka Afrika Kusini na alifanya vyema katika nyimbo zake nyingi kwa lugha ya Kixhosa.
Nkosi phendula ndiyacela.
Baada ya kuzaliwa katika mtaa wa East London, eneo la Eastern Cape, Afrika Kusini, alilelewa pamoja na wazazi wake Nokaya na Mlamli Mkutukana. Zahara alikuwa mtoto wa sita kati ya watoto saba. Safari ya Zahara kimziki ilianza akiwa na umri wa miaka 6 tu alipoteuliwa kuwa kiongozi wa kuimba shuleni. Jambo usilolijua ni kuwa Zahara alipokuwa mtoto alipenda sana mboga na hivyo alibandikwa jina Spinach. Pia itakuwa bora ukifahamu kuwa jina Zahara alipewa na mama yake na lina maana blooming flower, yani ua linalochanua. Taaluma yake ya uimbaji ilianza akiwa mwimbaji wa mtaani katika eneo la East London, Afrika Kusini, na ni hapo ndipo TK Nciza wa TS Record alipokutana naye.
Phendula, phendula, phendula.
Zahara alizindua albamu yake ya kwanza kwa jina Loliwe mwaka wa 2011 na chini ya saa 72 albamu hiyo ilifanya vyema sana na aliuza zaidi ya nakala 100,000 kwa siku 19 pekee, na hii ilimfanya kuwa msanii tajika. Mwaka wa 2012 alishinda tuzo 4 ikiwemo Best Female Artist Album of the Year nchini Afrika Kusini. Mwaka wa 2013 alizindua albamu yake ya pili kwa jina Phendula ambayo pia ilifanya vyema sana na kumzolea tuzo tumbi nzima. Mwaka huo huo wa 2013 alialikwa na aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela ili aweze kumtumbuiza nyumbani kwake. Mwaka wa 2014 Zahara alimpoteza kakae ambaye aliuawa mtaani East London, Afrika Kusini, na jambo hili lilimfanya apatwe na msongo wa mawazo. Zahara alikuwa na albamu 6 na aliimba zaidi ya nyimbo 90. Albamu hizo ni pamoja na Loliwe aliyoifanya mwaka wa 2011, The Beginning Live mwaka wa 2012, Phendula albamu ya mwaka wa 2013, Country Girl mwaka wa 2015, Mgodi mwaka wa 2017 na Nkaba Yam aliyoizindua mwaka wa 2021. Baadhi ya nyimbo zake zilizofanya vyema ni kama Ndiza, Loliwe, Phendula, Imali na nyimbo nyingi tu alizokuwa ameziimba msanii huyu Zahara.
Tarehe 11 Disemba mwaka wa 2023, msanii Zahara alifariki katika hospitali moja jijini Johannesburg akiwa na umri wa miaka 36. Awali alikuwa amelazwa mwezi Novemba akiwa na shida ya ini. Hata hivyo, inasemekana alipata shida ya ini kutokana na unywaji pombe kulingana na maneja wake mwaka wa 2019. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Jina langu ni Godwin the Newsman.